Cha wanabusia cha cha wanabusia mwananya boko nzambe zolelo mamitenga mana yombela mamiziki jamani wale wasombela gekinu wa mugongo wanabusia. Twende sasa, twende cha cha wanabusia cha cha wanabusia cha cha wanabusia mwana kishimba mwana ngwami watu wa nyumbani kwenda kwenye mazao sasa. Leo tukacheza ngoma, tuwaambie kina nasi business kwamba tuko vizuri kwenye kilimo. Karibuni kwetu nyumbani tukale ugali na muhogo.
Pole. Alafu Tausi, nilishakukatalia kuwa unakwenda kisimani bila mtoto. Nilikwambia usiende kisimani peke yako. Mimi ndo naye kijua hichi kijiji. Mimi ndo nafahamu moyo wangu unadundia wapi. Mimi ndo nafahamu ujinga wangu umekalia wapi. Wewe nikikwambia kitu hutaki kunisikia. Mimi sipendi mambo hayo, nikiwa nakwambia kitu huo unanielewa. Sasa umeniacha na mtoto hapa, umeenda mwenyewe kuhangaika huko kisimani. Si, mimi hichi kijiji nakijua mke wangu. Nikiwa nakwambia kitu wewe unanisikiliza. Bahati, hebu sogea huku. Sogea huku mwanangu.
Shemeji na wewe kwa kuongea kwa sauti.
Ah. Mimi tena naongea na mpenzi wangu, lakini tangia asubuhi nashangaa hataki hata kunijibu, ameninunia tu.
Au umemkera?
Ah, jamani, mimi ni mkele huyu tena? Huyu ndo barafu wa moyo wangu.
Maana tunajua kijiji kizima mnapendana.
Kumbe wanajua eh? Wanajua kama nampenda.
Tausi mambo. Bwana mimi naenda zangu na waacha zangu.
Haya baadaye. Sasa nenda kwa mama huku. Tausi, mimi nakwenda shambani. Ninachokuomba napita pale naenda kufungulia kioksi chako, nitamwambia Mahona akae pale. Kwa hiyo na wewe huyu nimeshamlisha chakula, amebakisha kuoga tu, umuogeshe uende ukakae kwenye duka lako. Sawa mke wangu? Basi huo unanijibu hata kidogo, kwa sababu siku kucha unisemeshi, hujanigusa wala kitu chochote. Na moyo wenyewe ndo huu huu mdogo. Vipi?
Safi.
Hivi wewe naomba nikuulize. Kila siku nikija hapa na kukuta unafuma fuma hii mipira. Kwani huo unaipeleka wapi? Au unaenda kuuza?
Shikamoo kaka Maziku.
Marahaba. Nachokuuliza mimi naomba unijibu. Hii mipira ambayo huo unaifuma kila siku unaipeleka wapi?
Hapana kaka Maziku. Unajua watu huwa wanapiga sana madochi. Kwa hiyo mipira huwa inaharibika kila tukimaliza kucheza.
Kwa hiyo wewe ndo gereji yao. Kwa hiyo mipira yote inakuja ikishapigwa madochi wewe ndo unatengeneza mipira.
Kaka, mimi ndo fundi wao wote hao.
Jamani, yaani wewe ni fundi wao au wewe hujui kucheza mpira? Kwa hiyo ili upate namba inabidi ufumefume hii mipira ili uweze kupata nafasi ya kucheza.
Kaka, kijiji hichi chote mimi ndo Samata wao. Uliza uambiwe.
Samata wa wapi wewe? Usinidanganye. Mimi nimecheza mpira. Hivyo vitu unavyovifanya wewe navijua. Mimi nimecheza mpira na kina Ankotom, nimecheza mpira na kina Kichenyenge, nimecheza mpira mimi na kina Kenneth Mkapa, nimecheza na wachezaji wengi wakubwa, najua mambo haya. Ukimuona mtu kazi yake kufuma fuma mipira, huyo ujue uwanjani hana namba. Kwa hiyo wewe unatengeneza hii mipira ili at least wakupe namba. Sasa achana na hiyo biashara yako, njoo huku ufungue duka, umsubiri shemeji yako anakuja.
Kaka, lakini sasa kama wateja hakuna, si niendelee tu kufuma mpira?
Sawa, wateja watakuja, njoo ufungue duka huku wakati shemeji yako nimemwacha anajiandaa nyumbani, tutafute hela. Hayo mambo yako ya mipira ambayo hujui naonaga ni shida. Wewe mpira hujui, una miguu yote ya kushoto utacheza mpira? Kuna mtu anacheza mpira jamani ana miguu yote ya kushoto? Yaani sio utakuwa unafanya fanya tu hivi. Mimi naenda shamba.
Toka mbali, toka mbali, toka mbali. Hapa nilipo mimi ni kwa neema ya Mungu tu. Tumetoka mbali, toka mbali, toka mbali. Ha! Ha! Jamani! Hivi wewe ni nani? Wewe ni nani nakuuliza? Eh? Wewe ni nani? Eh? Wewe ni nani unaona binadamu wenzio kama panzi wako kwenye majani? Huwezi kujua kama ni mtu anahitaji kuishi. Ha, jamani, wewe ni nani wewe? Nataka kujua wewe ni nani? Wewe ni nani? Sinaongea na wewe. Sinaongea na nyinyi. Acheni dharau. Acha dharau nakwambia. Kwa nini mkiwa kwenye haya majeneza yenu nyinyi mnakuwa mna kiburi sana nyinyi? Eh? Ina maana mjui kama mimi ni binadamu. Sinaongea na wewe.
Sorry bro.
Unasemaje?
Sorry.
Ha, jamani, unaniambia mimi sorry mimi? Ningekuwa nimekufa hapa mngemwambia nani sorry nyinyi? Mngeiambia maiti?
Kiongozi bwana.
Ah, kwenda wewe. Usilete mambo ya kijinga. Haya magari tu jamani haya. Haya magari nakwambia. Haya magari. Magari haya. Magari haya. Magari haya jamani. Magari haya. Alafu mimi binadamu. Kolo nini wewe? Kolo. Hivi hakuna mtu aliyeniona hapa. Tausi. Tausi. Hii nyumba kuna watu kweli humu? Tausi. Ha. Bahati. Vipi?
Poa.
Mama yako ameenda wapi?
Mami nimemwacha ndani, mimi nimeenda dukani, nimeenda kununua pipi, alinipa shilingi 200. Nikapitia kwa hina nani, nikawa nacheza, nikarudi sijamuona.
Ha, wewe kweli? Si nilishamwambia sio anatoka bila kuwa na usimamizi wa mtu yoyote. Wewe Mahona, umemwona shemeji yako hapa?
Shemeji?
Shemeji yako hujamuona hapa?
Shemeji hajafika leo hapa.
Alafu wewe unaacha mambo ya kijinga wewe. Isije kauli uliondoka kwenda kufuma hayo madochi dochi yako mamipira ya kijinga hayo, ukauli acha duka hapa.
Sasa jamani kaka, wewe si umeniacha hapa? Na umenikuta hapa hapa.
Huyu atakuwa ameenda wapi huyu? Ameenda wapi? Una uhakika?
Hajafika hapa leo.
Nakuuliza una uhakika?
Hajafika hapa leo.
Twende basi, twende. Usitoke hapo. Kiage.
Haya.
Vipi shemeji?
Salama shemeji, vipi hali?
Nilikuwa nakuulizaje? Hivi huyu nani mwenzio hujamuona? Nani mama Bahati Tausi hujamuona?
Si nimewapiteni pale mmekaa wote. Mimi nimeenda mnadani ndo nimerudi sasa hivi nyumbani kwangu.
Pale ulipokuwa umeniacha na mimi ndio nilikuwa nimemwacha nikaondoka nikaenda zangu shamba, nimerudi nimekuta hayupo. Sasa ndo nimekuta yuko Bahati peke yake nyumbani.
Huku kwangu hayupo.
Jamani, hivyo unaniambia maneno ni ya kweli jamani hayo? Sasa atakuwa kaenda wapi huyu? Twende tuondoke.
Unaenda wapi sasa na huyu mtoto? Mbakishe hapa, wewe kamtafute.
Niache niende na baba.
Hebu mwache ome anaumbea wote ulionao umeshindwa kuelewa kama mke wangu kaenda wapi. Mwenyekiti.
Naam. Bwana Maziku, karibu.
Salamu mwenyekiti.
Naam. Bahati. Hujambo bibi?
Jambo, shikamoo.
Marhaba za nyumbani.
Nzuri.
Asante. Karibu sana Bwana Maziku.
Asante mwenyekiti, nimekuja mimi hapa nina matatizo mimi.
Matatizo gani?
Mke wangu nyumbani haonekani. Nimeshamtafuta sehemu zote na sijamuona mpaka dakika hii.
Sasa kaenda wapi?
Mimi siwezi kujua mwenyekiti, kwa sababu nimekwenda kwenye nyumba zote unazozijua za hapa kijijini, kwa kila mtu ninayemfahamu. Nimekwenda kwenye maduka yote, nimekwenda nyumba za kulala wageni zote zilizoko hapa kijijini, nimekwenda kwenye vibanda vya pombe, nimekwenda mpaka kwenye nyumba zinazouza bange na hayupo.
Lakini asubuhi ulivyoondoka umemwacha hapa nyumbani.
Mwenyekiti, nimeondoka mimi asubuhi, nimemwacha mke wangu amevaa vizuri tu kama jinsi ambavyo namvalishaga. Amekaa kwenye mlango hivi, yuko na mtoto. Nikamwambia mke wangu, ukimaliza vitu vyako uende ukafungua duka pale. Kukaa kidogo akapita yule dada nani yule rafiki yake yule nani yule. Yule huaga anakuwa na maneno maneno ya kuchonganisha watu. Unaona? Amepita pale akatusalimia sijui vipi vipi, nikamwambia niko mimi na mke wangu, akasema sawa, naye kamsalimia. Alikuwa anaenda kwenye mabonde huko ya sijui ya mabonde ya visima vya kwenda kuchota maji huko, kuhangaikia mambo ya mabomba huko yaweze kutoa maji ya kuweza kupikia sijui mengine ya kuoga huko kwenye mabonde ya visima.
Ndiyo.
Nikamwambia sawa. Unaona, akasema mimi nachojua kijiji kizima kinajua kwamba wewe na mke wako mnapendana sana. Mimi nikamwambia ni kweli, ndio maana hadi watu wa TV waga wanataka kuja kunioje kuhusu unavyompenda mke wangu mimi.
Sawa sawa kabisa.
Sasa naondoka nani, naenda shambani, narudi mke wangu hayupo. Dukani kwenye biashara yake hayupo, nyumbani kwa huyo shoga yake hayupo, mashamba yote mwenyekiti nimetafuta, mwenyekiti mimi namtaka mke wangu.
Sasa Bwana Maziku, tufanye kitu kimoja. Tufanye njia ambazo za kuweza kumpata mkeo. Tuache siku ya leo na ya kesho.
Mwenyekiti vipi? Yaani niachaje siku ya leo ipite, maana mke wangu anaenda kulala wapi?
Sasa unafikiri tutafanya njia gani Bwana Maziku kama hatukufanya njia kama hizo sisi?
Maana mwenyekiti, mke wangu amekuwa ni mambo ya kutafuta kwa njia ya kutengenezewa njia ya kutafuta. Mwenyekiti, mimi namtaka mke wangu. Mimi nikwambie sasa, mimi namtaka mke wangu mwenyekiti.
Sasa hivi nilivyokuambia, nadhani nimekuambia kitu cha maana zaidi Bwana Maziku.
Mwenyekiti, mimi naogopa kulala peke yangu.
Sawa.
Huwa naogopa mimi.
Sasa makubwa sasa. Ndugu zangu, nadhani ile siku yetu ambayo tumeahidiana kukutana ndio leo. Na kuwaita kwangu mimi ni kutokana na ile siku ambayo tumeahidiana na ni leo. Mpaka muda huu wa sasa hivi mke wa Bwana Maziku bado hajaonekana. Kwa hiyo nimewaita hapa ni kwamba tuanze ile safari ya kumsaka sehemu zote. Mtu anajua kuna shimo, anajua kuna bonde, kuna kila kitu. Ni kwamba tuanze msako, ndugu zangu, kwa sababu binadamu akipotea ni hatari kubwa sana. Leo kuku tu hapa kijijini akipotea utamuuliza kila mmoja, bwana kuku wangu umemwona? Je, binadamu? Na huyu bwana ana uchungu kiasi gani? Sio kitu cha mchezo. Kwa hiyo tuifanye hiyo kazi leo hii, tuanze tuhangaike kila sehemu, na kila mmoja nadhani anacho kitu chake alichokishika mkononi. Sina maongezi mengi ya kuongea, ile ni hilo tu.
Kikosi kazi. Tupo. Kikosi kazi. Tupo. Sawa sawa kabisa. Asanteni.
Mwenyekiti, niko hapa.
Ha, jamani sikanga mke wangu hii.
Ndio.
Nguo ya mke wangu hii. Nguo ya mke wangu hii. Mwenyekiti, nguo ya mke wangu hii. Nguo ya Tausi jamani.
Alafu damu.
Eh?
Damu hiyo. Sasa lazima tuangalie.
Nguo ya Tausi.
Jamaa tusikilizeni. Huyu mama ameliwa na simba.
Eh?
Kwa sababu eneo hili kuna simba wanatembea sana usiku. Huyu ni simba tu alemla huyu mama. Kabisa.
Tausi! Tausi! Ah! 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 Napata mke wangu! Nataka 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 mke wangu! Ah! Ah!
Maziko ndugu yangu.
Ndio mwenyekiti.
Sisi bwana tumekuja kwako. Na kilichotuleta zaidi ni kwamba sasa hivi msiba umekwisha. Na kama msiba umekwisha, kilichotakiwa sasa hivi ni kujiongeza. Kama walikuwa hatua moja, basi unatakiwa uende hatua nyingine zaidi. Sababu Waswahili wana methali zao, wanasema kwamba sahau yalopita ugange yajayo. Na safari uliokuwa nayo ndefu ni kutokana na Bahati.
Kweli.
Bahati anataka aliwazwe, Bahati anatakiwa asome. Usione leo hii kuna watu wanaitwa wakurugenzi au mawaziri, ni kutokana na kusoma. Sasa tunataka Bahati afikie hatua hiyo ya hao waliofika. Hicho ndicho kikubwa zaidi ndugu yangu kilichotuleta sisi bwana Maziko.
Mimi labda niseme kitu Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa kifupi ni kwamba naomba nitoe shukrani zangu za dhati kuanzia kwako na kwa wanakijiji wenzangu wote kwa ujumla. Nimshukuru Kiege hapa kwa ukaribu ambao amenionyesha kwa kipindi hichi ambacho nimepitia mpaka nimekuja kumaliza msiba.
Ndio.
Kwa hiyo niseme sina cha kuwalipa, lakini Mungu atawalipa. Mimi nawashukuru sana. Sasa hivi niko naandaa mazingira niangalie jinsi gani nitamlea mwanangu.
Ni kweli.
Kwa hiyo na yuko na babake mdogo hapa, basi tutajitahidi kumlea hivyo hivyo, tumeshamwachia Mungu.
Ni kweli.
Kwa hiyo nyinyi mnaweza mkaenda tu mwenyekiti, maana hata mtu akupika hapa si hamna. Na huu ni muktasari wa habari. Kutokana na hali ngumu ya kifedha iliyoikumba nchi hiyo, Rais Jacob Mwasambili Aliwaambia wananchi wake kuwa ameamua kuiuza nchi hiyo ili apate pesa za kununulia chakula.
Ha, nchi imeuzwa. Jamani. Si uongo huu? Wewe vipi?
Shikare.
Marahaba, nakuuliza vipi? Manake leo unanishangaza, mbona hujaja na yale makaratasi karatasi yako yale?
Sijapenda.
Hujapenda?
Ndio.
Au wamepata mtu mwingine wa kufuma hiyo mipira, wewe umekosa namba?
Hapana.
Au utakuwa unasikia njaa?
Kaka, mimi kuna habari nimezisikia sokoni.
Habari gani?
Mimi nimesikia watu wanazungumza.
Wanazungumza ndio, wanazungumza nini?
Eti shemeji hajafa.
Alafu wewe kila siku nakukatazaga habari zako za kijinga. Hizo taarifa zako za uchawi uchawi unazozichukuaga huko usio unaleta kwenye nyumba yangu hapa. Natakiwa nimwangalie mtoto, natakiwa nikuangalie wewe.
Kaka, mimi kwa masikio yangu mwenyewe nimesikia watu wanazungumza sokoni shemeji hajafa.
Wewe uko serious au unaleta masiara?
Mimi nimesikia Gonza anazungumza sokoni shemeji hajafa.
Gonza. Gonza huyu huyu.
Gonza huyu huyu.
Umemsikia wapi?
Sokoni. Naenda.
Usitoke hapa, kaa na bahati.
Unaenda.
Nakuja, kaa na bahati hapa mpaka nitakaporudi mimi. We, so umemsikia Gonza anasema kama mke wangu hajakufa? Subiri.
Unaenda kufanya nini sasa?
Niache, nimekwambia. Mke wangu yuko wapi? Mke wangu yuko wapi? Nakuuliza mke wangu yuko wapi? Mke wangu yuko wapi? Mke wangu yuko wapi?
Sikiza basi, sikiza.
Sema mke wangu yuko wapi?
Mke wako uko mjini.
Eh? Mjini sehemu gani? Mjini sehemu gani?
Sijui bro, sijui chochote, sijui kweli, sijui. Sijui.
Ha! Umeua.
Wewe, sijaua, tulikuwa tunacheza tu. Wewe mimi nakutania wewe. Wewe mimi nilikuwa nacheza tu. Oh, vipi huyo?
Babu, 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 umeshafika?
Ah, tumeshafika eh?
Eh, ndo hapa eh?
Ah, okay. Napajua hapa.
Unapajua eh?
Eh, nakujaga mara nyingi huko.
Ah, lakini kuwa makini, mjini ndo hapa.
Hamna shida, hamna shida. Watu hapo wengi wananifahamu babu.
Haya babu.
Wananifahamu watu hapo wengi. Angalia usome mlango. Subiri kwanza.
Asante ndugu yangu. Nilikuwa nauliza naweza nikapata chumba cha kupumzika na mtoto kwa sababu usiku umeshaingia.
Vyumba vimejaa.
Ndugu yangu, vyumba vinajaa kweli. Hii loji yote kuanzia huko mavyumba yamejaa kote huko mpaka huko nyuma. Vyumba vinakuwa vimejaa mapema yote hii. Ina maana watu wa Dar es Salaam hawana sehemu ya kulala kwenye majumba yao, wanalala loji tu.
Yaani sijui nikwambie nini ndugu yangu, yaani kama una mkosi. Yaani unafika wewe na kuna mtu muda si mrefu kuna chumba nimetoka kumpa.
Sasa kuna sehemu gani nyingine hapa jirani naweza nikapata sehemu ya kwenda kupumzika na mtoto wangu?
Yaani mitaa hii loji ndio ipo hii peke yake. Yaani labda ukitaka kupata loji upande gari hapo mbele, uende mitaa ya mbele huko ndio unaweza ukapata loji. Lakini mtaa huu loji inayojulikana ni hii moja tu.
Asante.
Hayo. Kaka. Samahani, naomba urudi mara moja. Huyu mtoto mamake yuko wapi?
Huyu mtoto mama yake yupo, huyu anaitwa Bahati. Ni mtoto wangu wa kumzaa mimi na mama yake ndio anayetutembeza usiku wote huu. Tumekuja hapa kumtafuta yeye, lakini kesho tutakutana naye kwa sababu najua kabisa sehemu alipo.
Unajua nakuonea huruma sana kwa ajili ya huyu mtoto yani. Unajua usiku unapozurura na mtoto kama huyu sio vizuri.
Sio vizuri kutembea na mtoto usiku.
Utakapoonekana na maaskari alafu mtoto wa kike watakufikiria vibaya sana, unaweza ukachukuliwa hata hatua. Ila kuna kitu mimi nataka nikusaidie.
Nisaidie ndugu yangu.
Kuna chumba ambacho mimi nalalaga baada ya wateja wakiwa wameshakamilika nini. Ila sasa iko chumba mimi nataka nikupe wewe.
Mbona nitakushukuru ndugu yangu. Utakuwa umenisaidia. Unajua kibinadamu sio vizuri kutembea na mtoto mdogo kama huyu usiku. Yaani sio picha nzuri kabisa. Hivi vitu hata mababu zetu walikuwa wanatukataza kutembea na mtoto usiku. Unaweza ukaongezewa hata miaka ya kuishi.
Sasa na iko chumba wewe lipia shilingi 15,000 tu.
15? Sawa, nitakulipa 15,000.
Okay. Lipa basi.
Samahani ndugu yangu. Hivi naomba nikuulize kitu. Kuna sehemu ambayo naweza nikaenda nikapata chakula saizi?
Chakula hapo ukitoka nje hapa.
Hey.
Mkono wako wa kushoto nyosha na barabara moja kwa moja utaona kuna frame pale mbele. Kwenye hizo frame kuna kona kula kushoto.
Sijakuelewa. Nakwenda kwa huku au napandisha kwa huku juu?
Mkono wako wa kushoto ukitoka hapo getini.
Hapa mbele hapa.
Kuna frame ambazo zilizoongozana zimeenda hivi. Nyosha na hizo hizo frame mbele.
Aha, moja kwa moja kushoto eh?
Alafu unakata tena kushoto. Ukikata kushoto kuna mama mmoja utamkuta kaweka kama viti hivi anauza.
Hakuna shida, nitapata tu kwa sababu Dar es Salaam sinakuja mara nyingi.
Na kuamini Eric Webi oyo. Safi ndio. Ndio mnyama. Ndio.
Naona unaangalia TV. Watu wanauza chakula bei mbaya sana. Sijawahi kuona chakula kinauzwa bei mbaya kama huu. Yaani hichi chakula kidogo hichi eti shilingi 7,000 hichi.
Cheki bonge la demu.
Mimi kesho nitakuletea mwanamke wangu uje umuone. Mimi mwanamke wangu ni mzuri kuliko ambavyo hata wewe unavyofikiria. Huyu mama yake Bahati huyu ambaye amenileta mimi hapa kuja kumtafuta hapa ni mzuri kuliko unavyofikiria. Kama malaika. Unanicheka kwa dharau uniamini eh? Mwanamke wangu ni mzuri.
Watu wanadhani mimi napenda kuwa mwenyewe.
Takula sitamani, ila wajui sababu ni wewe. Wakikaa wanasema kwamba wewe umekwenda mbali.
Chief Nando, unajua kijana wako anazidi kupaa.
Naam. This how we do. Unajua niliposema nataka kumfanya awe superstar megastar, inamaanisha hela ipo. Huyu hata kama akifika kufanya featuring na Drake nampeleka. Yaani lazima yeah. Na
Boss, mimi nasubia surprise alosema tu.
surprise.
Yeah.
Naona wanasema surprise kwa mashabiki, sio kwangu mimi. Ana surprise kitu gani? Mimi na surprise na pesa zangu. Wewe surprise kwa kitu gani?
Okay.
Eh.
I remember you said that kwamba itakuwa big surprise.
Yes, a big surprise.
Yeah. Tusubiri.
Piga kelele. Nikisema chapa nisikie ilale, chapa chapa. Nikisema chapa nisikie ilale, chapa chapa. Eh bwana, kama mnakumbuka mara mwisho wakati nafanya show yangu nilisema kwamba wadau wangu wote ambao mara nyingi wanafika kwenye show zangu, wadau wangu ambao siku zote wananisupport, tutaandaa private party yetu hivi, na nikawaahidi nitakuwa na surprise mbili kubwa, mnakumbuka? So nimeamua leo hii kumtambulisha shemeji yenu live, kila shabiki wangu pande zote za dunia wamfahamu. So piga kelele kwa shemeji. Yeah, sasa nitamkaribisha shemeji yenu aseme kitu kidogo tu.
Mambo, nawapenda sana.
Kama mnavyojua shemeji yenu sio mtu wa kuonekana kwenye mastage na nini, kwa hiyo vitu kama hivi vinakuwa vigumu kidogo. Kapumzike mke wangu. Bwana, kama mnakumbuka niliwaambia pia nita drop ngoma mpya brand new and spanking new kwa wadau wangu wote watakuwa wanasikia kwa mara ya kwanza. Mnakumbuka hiyo kitu? DJ Kisanua. Twende kazi. Yeah, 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 aya, yo, yeah, yeah, purure parara, purure parara, purure parara, purure parara, sio. Labda baby hujui ni maumivu kiasi gani, labda wewe utambui imeniuma namna gani. Hey, kisa pesa kuna, penzi kuna, nyumba kuna, wai. Kisa pesa kuna, mali kuna, heshima kuna. Hey, basi nenda uchezewe. Hey, unachotaka upewe. Hey, nachokuomba uelewe. Hey, nitabaki mwenyewe ila ujue someday utanipa heshima, nasema someday utaniita jina, nasema someday utanipa heshima, nasema someday utaniita jina. Hey, hey.
Unajua ile ni msanii mzuri sana. Sikia.
Yeah.
Hii nyimbo hii nataka nifanyie video moja kali ya gharama.
Yeah. Eric naweza.
Sikia.
Yep.
Someday ina melody eh.
Utanipa hatari. Eric imetisha. Karibu.
Karibu sana, karibu sana. Karibu sana. Wewe ndio unatambulisha kule nani Queen? Wewe ndugu yako? Ah, mzuri kama wewe. Ah, karibu sana, yani karibu sana, karibu sana. Karibu sana. Msichana mzuri eh?
Yeah. Anajua kuchagua. Yeah.
Unajua mimi moja. Yani nikiona sehemu lazima ndio kutamka kwamba hii ni moja. Yani hata ikiongeza masifuri najua kabisa moja iko pale. Hata ukiandika 100 unasema nisome, lazima niseme 100 moja.
Moja.
Lakini lazima moja ifanyeje?
Ibaki pale pale.
Ndio.
Karibu sana mamangu. Karibu, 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 karibu. Karibu sana. Karibu. Jamani, karibu.
Chief.
Eh? Ah, Eric, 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 Eric.
Hatari sana.
Good performance, good performance.
Well, thank you so thank you.
Good performance. Hongera sana. Yaani hiyo nyimbo itabamba.
Hongera sana, hongera sana. Uko poa sana.
Nashukuru sana. Sana sana.
Hongera sana mwanangu. Yeah.
Thank you.
Tufanye video moja ya gharama.
Sana.
Karibu sana. Karibu sana, karibu sana.
Nzuri, kazi nzuri sana.
Nashukuru sana.
Karibu, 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 karibu.
Chief, unajua kutokana na mambo kuwa mengi na mimi kushinda sana studio, Unajua fika sasa hivi niko kwenye kurekodi.
Naam. Sasa. Ya.
Kwa hiyo shemeji yenu nimekuwa niko naye nyumbani kwa muda mrefu kidogo.
Umetisha.
Kwa hiyo nikaona leo sio mbaya kama nikija kumtambulisha kwa uongozi mzima na timu nzima pamoja na wadau ambao wamekuwa wakitusupport siku zote. Ndio ilikuwa maana hasa hii party. Kama mnavyomuona bibie Queen. Kwa hiyo nafikiri mmemuona huyu ndio mpenzi wangu.
Kwa hiyo ndo wife to be.
Yes.
Ah, mwanamke mzuri sana.
Umetisha. Hongera sana, hongera sana.
Yaani harusi yako na gharamia mahelikopta, tutafanya Ikulu. Unajua mimi grand prêtre.
Yeah, ndio.
Tutafanya mama. Karibu, all the family, karibu sana. Jamani kwa choice aliyofanya Eric.
Yeah.
Cheers, cheers.
Cheers, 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 cheers. Cheers, cheers, cheers.
Karibu, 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 karibu. Karibu, karibu, karibu.
Yeah.
Karibu jamani.
Fulani pamoja pamoja.
Shemeji, shemeji, shemeji.
Pamoja. Pamoja.
Karibu. Cheers, cheers, cheers. Cheers, cheers. Cheers.
Tena mimi naye hata kufa tutakufa wote. Mapenzi yako ya kitoto hukumpa nachotaka, ndiyo maana mimi niko naye.
Yes, my story.
Business Fingers. Pasuka Pamoja Records.
Nasbi Mungu Baba. Umefanya niwe juu, niwe juu. Binadamu hawezi, kazi yako hawezi.
Blaza, mambo vipi?
Safi tu.
Lipia ushuru.
Eh?
Eh.
Ushuru wa nini?
Eh, hapo piti vipi bila kulipia ushuru?
Ah, huko kote nilikotoka huko nimepita kwenye mabarabara na majengo mazuri, hawajaniambia kulipia ushuru, nije kulipia ushuru hapa. Kwanza hapa nalipia kitu gani hapa?
Blaza, una rangi, angalia majani, miti, mbingu yenyewe na rangi hapa, upiti bila kulipia. Ingia.
Jamani, yaani ina maana mtu kupita sehemu ambayo imepakwa rangi unatakiwa ulipie?
Toa hela.
Jamani, utaratibu gani huo?
Eh, lipia hela.
Mimi sina hela mimi.
Ndio hivyo, lipia ushuru.
Ah, mimi sina hela hapa sasa hivi.
Oh, sikiliza mwanangu.
Baba wape.
Ushaambiwa toa hela mwanangu, toa hela. Hatutaki habari za mapicha picha mwanangu, utajifungua panya.
Kwani ushuru bei gani?
10,000.
Ha, 10,000 mimi sina mimi.
Oya.
Na 10,000 sina sasa.
Toa hela.
Toa hela mwanangu.
Ngoja basi kwanza. Ngoja nikupe 5,000 hizi hela za manispaa jamani. Hela za manispaa hizi.
Business Fingers. Pasuka Pamoja Records.
Kula. Umeshiba?
Naomba pesa.
Hela chakula.
Mbona buko?
Kwani nimekula chakula cha bei gani mimi hapa?
Sasa unamaanisha nini unavyonipa 1000?
Si chakula cha shilingi 1000 hicho amekula mtoto.
Kaka, chakula nauza 2500.
Ha, jamani, chakula hichi cha mtoto alipokula tu kidogo hicho chakula shilingi 2500 hicho.
Kaka, naomba hela watu nikaandike kwenye daftari. Tafadhali usinitafutie matatizo.
Mimi sina hela nilionayo ndo hii hii. Mimi nimejua nimekula chakula cha shilingi 1000 mimi.
Kaka, naomba hela yangu. Sije nikakutia mwizi hapa tukaja kufanya vitu vibaya ujue.
Kwani wewe ukorofi wa nini? Mimi nimefanya kitu kibaya kitu gani?
Huyu baba katokea wapi huyu baba huyu? Baba we, usijitie za mwatonga maji alafu kuyoshia kidonda eh? Samahani baba wewe. Hapa sio shirika la misaada hapa. Lipa pesa za watu.
Alipe ndio.
Muone vile. Usiwaendekeze hao. Watu wa mjini ndio walivyo. Wanatembea na watoto kama hivi ili wapate vyakula vya bure, wapate pesa za bure, waombe ombe. Samahani baba, hataki matatizo na wewe.
Sasa mbona naondoka?
Sio kama nani hapa hela hii hapa sasa nimeshatoa.
Wewe anataka kujifanyia hamnazo, kufanya mambo atakavyo. Kwa sababu gani bwana? Toa hela ya watu.
Mimi hela natoa wapi mimi na kati hela nimekabwa huko, ameniambia nilipie ushuru manispaa kupita kwenye maukuta meupe.
Unasemaje? Kwa hiyo huna hela. Wewe baba, hivi una matatizo gani?
Matatizo mimi nimeibiwa hela. Sio kama sikubali kulipa hiyo hela.
Unasemaje?
Kausheni tu.
Eh?
Alafu huyo mtoto mdogo alikuwa anasikia njaa huyo.
Kwa hiyo huna hela.
Mimi sina hela zaidi ya hela hiyo. Kwanza hata wakati nilipokuwa nakula chakula nilikuwa najua hapa natakiwa nidai shilingi 1000 mimi.
Bwana huyu atakuwa tu muongo.
Huyo mtoto.
God bless her. God blessing you. One time for you, my God bless her. Sir God. Wanakuita kwini jina lako ni Tausi. Wanakuita kwini jina lako ni Tausi. Au Mama Bahati mrembo toka Morogoro. We Mama Bahati mrembo toka Morogoro. Yeah. Takufa kwa mapenzi we, juu ya mapenzi we, takufa kwa mapenzi we, juu ya mapenzi we. Widangada maisha shida, umekwenda sau shida, nimekutoa mbali my baby. One single dollar, watu na hela, tupo majalala, hatutolala. Umeondoka home tena umetoboka, umemwacha baby baby girl Magare Magare Bahati, Bahati. Wanakuita kwini jina lako ni Tausi, wanakuita kwini jina lako ni Tausi, au Mama Bahati mrembo toka Morogoro. We Mama Bahati mrembo toka Morogoro, yeah. Juu ya mapenzi we, takufa kwa mapenzi we, juu ya mapenzi we, takufa kwa mapenzi we. Nasbi inatosha.
Hivi tayari umemaliza?
Ah, chukua tu, nishamaliza hiyo.
Baba, umekula? Umekula?
Mimi nimekula, wewe umekula?
Ndio, mimi nimekula.
Bei kali, bei kali, bei kali, bei kali, bei kali, bei kali.
Ninakumbuka uliniambia kwamba nitaishi na wewe, iweje unanikimbia? Oh baby, hivyo vyote ni vya duniani vinapita baby, inshallah nitavumilia.
Wewe! Bernard.
Sababu amenipenda mimi na
Stop.
kuachana naye, she never gonna leave me
Hivi muda wote ulikuwa unafanya nini?
Nilifikiri bado hujaamka.
Nafikiri bado hujaamka. Hivi umesahau leo ni siku gani, si ndio?
Weekend.
So
Nilipomwona Eric ametoka kwa hiyo nikahisi utakuwa bado hujalala.
stop. Na ufanye kinachokuhusu.
Moto moto na kuona takataka, so huwezi tena kuwa naye.
Blaza, habari?
Safi vipi?
Salama. Salama kabisa.
Shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Huyu anaitwa Bahati na mimi naitwa Maziku. Ni mtoto wangu wa kuzaa mwenyewe huyu.
Ah, sawa.
Sasa nilikuwa nimekuja hapa nia yangu kama kuangalia uwezekano wa kuweza kupata kazi ya ujenzi kwenye haya majengo yenu marefu haya.
Sawa. Kazi zipo. Lakini wewe hukupaswa kuja na mtoto mdogo kama huyu. Haukupaswa kuja na mtoto kama huyu. Wewe uone haya maeneo ni hatari. Hivi likitoka chuma, hebu angalia nimechuma kwa juu. Likitoka chuma likamdondokea huyu utamlaumu nani? Eh?
Unajua wakati nakuja naye huyu ilikuwa ni vile kwamba tupite tu mara moja kuangalia kama naweza nikapata hiyo kazi, alafu kama nitakuwa nimepata basi mimi ningemweka hata kwa pembeni tu ningefanya hiyo kazi yani.
Sikiliza. Nenda na huyu mtoto. Kamtafutie mahala pa kumwacha. Ukishaona sasa nimepata pa kumwacha, njoo hapa, kazi zipo.
Okay. Kwa hiyo nikienda nikimwacha sehemu naweza nikarudi kuendelea na kazi.
Ukirudi tu peke yako hapa kazi zipo. Yaani ukija peke yako tu kazi ipo unapata bila wasiwasi.
Basi mimi labda nikushukuru ndugu yangu, nitaangalia jinsi gani ya kufanya. Asante sana mzee.
Sawa, karibu.
Asante sana.
Karibu sana.
Business Fingers. Pasuka Pamoja Records.
Kwani baby wangu wewe umepewa nini? Sema inajibu nijulishe unakuja lini? Sema wacha magareti, mrembo dunia namba moja, mzuri wa kupetipeti, sema ni lini nakungoja. Umemuacha magareti, mrembo dunia namba moja, mzuri wa kupetipeti, sema ni lini nakungoja. Mwenzenu mimi amenitokea Siti kibonge Maria Munde amenikimbia, hata sikuamini kama gari imeacha njia. Yote nilofanya mpenzi wangu najutia, kaona ni bora asiniue, abebe virago na akimbie. Siti kibonge Maria Munde, baby wangu umenikimbia. Ni nani anajua jinsi gani mimi na wewe tumetoka mbali? Ni nani anajua jinsi gani baby wangu wewe unanijali? Hey. Kwani baby wangu wewe umepewa nini? Sema inajibu nijulishe unakuja lini? Sema umewacha magareti, umewa dunia namba moja, mzuri wa kupetipeti, sema ni lini nakungoja. Umemuacha magareti, umewa dunia namba moja, mzuri wa kupetipeti, sema ni lini nakungoja. Binadamu hatujakamilika, tunajifunza kwa makosa. Shetani mbaya ameshapita, moyoni ameacha gharika. Tena wale maarufu walishawahi kugombana, Diamond na Wema mwaka juzi, Shishi na Nuni vijana, baby wangu nimekosea.
Mama, habari za kushinda mama?
Haya mwana mwenzangu uniangaza mpaka saa hizi. Msaada wageuka msalaba.
Hapana mama, leo kazi zilikuwa kazi nyingi, alafu watu wenyewe wakunilipa hela wameniambia watanilipa kesho kutwa, kwa hiyo nimekuja natembea kwa mguu.
Lakini usifanye hivyo siku nyingine. Wajua kabisa umeniachia mtoto na hapa ni sehemu ambayo sio sahihi kwa mtoto. Na mwenyewe unajua kabisa nauza mujarabu hapa. Hawa wakiniingilia haki za binadamu na waeleza nini? Eh?
Usifanye namna mimi nimekaa muda wote nataka kuondoka nashindwa kwa sababu ya mtoto. Ukisaidiwa na wewe jisaidie bwana. Usifanye namna hiyo siku nyingine.
Sawa mama, nimekuelewa.
Tumeelewana?
Nimekuelewa.
Haya. Haya, chukua mtoto basi uende, mimi nataka kuondoka kwa sababu nilikuwa nakusubiri wewe tu hapa yani.
Naomba unisamehe, siku nyingine sitorudia tena.
Haya. Hamna neno.
Ah.
Baba, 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 amka uende kazini. Baba, amka uende kazini. Ah,
Wanasema ukiamka asubuhi kama huna cha kufanya ni bora uendelee tu kulala kuliko kutoka, unaweza kupata matatizo bure.
we baba, amka,
Amka, amka mama.
nenda kazini.
Mbona ukilalaga mimi sikusumbui?
We baba, nenda kazini. Ah,
Waswahili wanasema ukiamka pasipokuwa na jambo la kwenda kulifanya ni bora urudi kulala.
nataka uende kazini.
Kwani mwanangu unipendi?
Nakupenda lakini nataka uende kazini.
Mwanangu, kazi zenyewe nazoenda kuzifanya hawanilipi kwa wakati, alafu kazi ni ngumu.
Hata kama si uende.
Sawa.
Hapa anaonyesha picha.
Tumeingia kwenye simu hapo.
Unaonyesha picha sasa.
Ha,
Hii shilingi ngapi?
sio mamako huyu? Mama yako huyu? Ah, mke wangu huyu.
Oya blaza, blaza.
Ha!
Wewe blaza unajua tuzingua. Usitufanye watu mawehu hapa, umeelewa?
Ati Bahati sio mama yako huyu?
Mama yangu.
Hey, mke wangu huyu.
Haya, na wale kule utasemaje nao? Wake zako. Maana kwenye magazeti kila mtu anatolewa humu. Umefananisha nake wengi mjini hapa mkubwa, tufanye machizi wengine.
Sasa nakwambiaje, huyu mke wangu anaitwa Tausi huyu.
Huyu anaitwa Queen.
Kweli tena amekuwa kweli tena.
Huyu anaitwa Queen, yani huyu hapa. Unamuona huyu babu? Huyu anaitwa Queen.
Ndio.
Huyu blaza anatafuta njia anaanza kulopoka lopoka ovyo ovyo.
Huyu mke wangu huyu.
Mke wa star huyu. Unaweza kana mke kama huyu wewe?
Ha! Yaani hamwamini au?
Ubisha kama. Kwa babako chizi eh?
Ina maana huamini au?
Huyu mke wa star. Bwana ongea naye jamaa yako. Anataka kapotea mjini hapa.
Wewe unabisha.
Poa basi. Haya.
Bahati si mama yako huyo kabisa huyo. Sio mama yako huyo. Hapo mama yako ameanza kumtoa kwenye magazeti, sijui aliokota almasi huyu. Oh, oya. Brother. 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 Brother, samahani ndugu yangu. Ndugu yangu, mimi sijachanganyikiwa, mimi nina familia yangu.
Ndio blaza kwa. Haya, ongea kusikilize. Unasemaje? Ndio.
Umeelewa? Na huyu ni mtoto wangu, huyu anaitwa Bahati. Mama yake ndo huyu unayemuona hapo.
Naanza kuelekeza toka kule mwanzo, umeelewa? Huyu hapa anaitwa Queen. Nataka ngoja kuelekeze, ngoja basi, sio naongea sana, sio naongea sana.
Ndugu yangu hapa Dar es Salaam unabisha kwa sababu ngoja basi kaka yangu. Hapa Dar es Salaam wanawake nimegundua na tabia za kubadilisha majina. Mimi sina kichaa na mwanangu ana kichaa.
Okay. Okay. Blaza, unataka kuforce nikuelewe, si ndio?
Sio kama nakuforce, nakwambiaje huyu mimi ni mke wangu na shida yangu mimi.
Okay, nikusaidie nini?
Eh?
Nikusaidie nini? Nikupe msaada gani labda unaohitaji wewe ili tuachane?
Eh?
Nikupe msaada gani unataka wewe? Ngoja nikuelekeze blaza.
Eh?
Unamuona huyu? Unamuona huyu?
Sasa huyu ndo kamchukua mke wangu huyu.
Sasa huyu sasa ndio Eriki. Mwanzo alikuwa na huyu hapa. Amemwacha sasa hivi ndio yupo na nani? Yupo na Queen. Alafu isitoshe huyu unavyomuona hata hafanani na wengi, kuangalia kuanzia juu mpaka chini.
Ha, wewe vipi sendani kwa sababu gani?
Yaani umepotea njia. Huyu sio.
Huyu anaitwa Tausi na huyu Tausi mama yake huyu hapa. Tatizo wao hutaki kuelewa.
Okay, sawa basi ngoja Nikuelekeze nini sasa? Au nikusaidie nini? Yes.
Sio kunisaidia mtu, unaanzaje kumchukua mtu amko ukamweka kwenye magazeti jamani?
Haya, leta tausi. Okay, mimi nakusaidia kitu. Umeelewa? Eh? Toka hapa, pita njia moja kwa moja. Umeelewa vizuri eh? Umeelewa?
Nakusikia.
Sikiliza brother, makumbusho na kufahamu.
Makumbusho ndo wapi?
Makumbusho hapo kati hapo. Fika mpaka mtaa Makumbusho. Unaelewa vizuri eh?
Nakuelewa.
Ukifika mtaa Makumbusho, ulizia kuna mtaa mmoja hivi mdogo mdogo street unaitwa Kaka Kuona.
Eh?
Kuna kistreet fulani kinaitwa Kaka Kuona. Ndio jina lake huo mtaa.
Ndo anapokaa.
Ukifika, ngoja basi blaza, mbona kwa haraka haraka sana? Umeelewa? Ukifika huo mtaa huo wa Kaka Kuona, muulize huyo jamaa kwa sababu ni star yani. Hata ukimuuliza mtoto mdogo anakuelekeza kuhusu jamaa. Sawa?
Nakuelewa.
Nimemaliza msaada wangu eh?
Nakwambia namfuata huyo hapa, niache, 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 niache mimi.
Ngoja. Msubiri.
Wewe mimi nimemfuata mke wangu, nimekuona huko na mke wangu kwa macho yangu, namhitaji mke wangu mimi.
Unanifahamu mimi?
Na eh?
Ngoja kwanza, unanifahamu mimi?
Nakujua ndio, nimekuona kwenye magazeti na mambo ya ma TV hayo ya uongo.
Sasa sikia nikwambie, kama unaishia kuniona kwenye TV, endelea kuniona kwenye TV. Usitaki kujifanya unanijua. Mimi na wewe hatujuani, na ukome kuja katika nyumba yangu.
Wewe mimi wewe mimi niache
Sikia wewe,
Nitakuzingua.
bwana.
TV au kwenye redio bwana, sikia kwambie bwana.
Wewe unajua ninachokitaka mimi, unajua mke wangu yuko ndani humo.
Wewe bwana, wayo bwana, bwana.
Mimi sio kichaa. Wewe unajua ninachokiongea wewe.
Bwana, wewe jitambue basi, nyanyuka bwana.
Wewe unajua ninachokiongea mimi. Na unajua kilichonileta hapa mimi.
Sikufahamu.
Mimi.
Kwa kwani mtu kumuona kwenye magazeti ndio shida bwana au kwa TV bwana?
Simon, niache.
Eh bwana, mtoe bwana wewe.
Mtoe jamaa.
Niache bwana. Niache mimi. Mke wangu mimi. Mke wangu yuko ndani.
Oh, ndugu kazi uje spendi unajua bwana, spendi unajua.
Toka ngani kwa baba hapa.
Toa mtoe nje bwana wewe.
Baby, shower me with your love. Wow, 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 wow. Never leave me when don't go bow. Wow, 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 wow. Nahisi ni wewe, yes, ni wewe tu. Ulitumwa uje unipende, nikupende mama, oh my life.
Nilikuwa gizani, mawazo mengi kichwani, uliniokoa ukanitoa mashakani. Umetoka wapi?
Yes, hello. Hey, what a surprise. Sikutegemea kama utanikumbuka. Nimefurahi sana. Na mimi niko tu ofisini. Sitochelewa kuondoka hapa. Ratiba zako tu. Na mimi niko free. Okay. Sawa sawa. Sawa sawa. Okay, mama. Have a nice day. Sawa sawa. Eric the World. No, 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 no.
Chief. Shima.
Mwanangu, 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 mwanangu. Kaa chini, kaa chini. Sikutegemea kama unaweza kuwa na kichwa cha aina hiyo. Huo wimbo ni balaa.
Nashukuru sana Chief.
Huo wimbo ni nyoko. No, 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 no. Inabidi tufanye video ya kimataifa. Seriously. Na vitu vya video hata wakina P Square wakiona wanasema no, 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 no. Hii ni project ya Chief Rando.
Chief, mimi nashukuru sana na nashukuru sana kwa support. Wewe mwenyewe unajua fika siku zote mimi nataka sana kutoiangusha management yangu kwa sababu support mnaonipa ni kubwa sana. Ndio maana muda mwingi sana nimeacha kuendekeza starehe na anasa, nimeamua kukaa studio na kuandika vitu vikubwa.
Yaani wewe ni hela. You have to make money. Na mimi nimeweka hela yangu pale kwa sababu naona kabisa wewe tayari potential kupata hela zaidi ipo. Na za Grand Prix, Grand Prix bana iko kenda.
Faut ba nini kope kina otie mbongo no kutu po ezonga mbongo ebele. Otie mbongo pamba te.
Mobali kitoko.
Danger, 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 somo.
Nashukuru sana Chief, maneno yako yananipa faraja sana.
Okay. Sasa Eric, unaanza tour.
Ha?
Unaanza tour.
Chief. Yaani tukae tupange kufanya tour au unaanza tour?
Yaani unapotoka kwenye mlango huu, tour inaanza. Ni business. Sio safari ya honeymoon, ni safari ya business.
Chief, pamoja na kwamba utasema mimi ni msanii mzuri, haina haja ya kujipanga, lakini nafikiri tumeshtukiza sana.
Jack ana kila kitu. Tiketi, malazi, hela posho, kila kitu shampa Jack. Na matangazo tushafanya. Tuwezi kulala. Fanya hivyo Eric. Yo za danger, petit nanga donc yo donc lobo kamwisa obeti miziki mono na yokati na vie na ngai.
Sawa Chief.
Mwana mobali.
Mobali kitoko.
Oza danger.
Shukran.
Oza somo.
Thank you so much.
Fanya hivyo. Eric, kumbuka. Sio safari ya honeymoon, ni business tour. Okay?
Chief.
Baby.
Vipi, mbona sielewelewi?
Uelewi nini sasa? Uelewi nini? Kwani tutoke leo?
Wewe unajua fika mimi nilikuacha umelala na hatukudiscuss kitu chochote kile.
Yeah. Ndio maana nilikuwa nataka mimi nikafanye shopping ya vitu vyangu.
Anyways, nimetoka ofisini kwa chief. Kuna taarifa ambazo inabidi mimi na wewe tu discuss. Huwezi amini amenipangia tour ya nchi nzima.
What?
Yeah.
Wow. So, unaanza lini hiyo tour?
Mbona umeongea kama vile mtu ambaye unatamani sana niondoke hata kesho au sasa hivi? Kwanza mimi nachojua tunaenda wote, si ndio?
Ah, baby, no. Unajua bwana, mimi najisikiaga vibaya tunavyozunguka wote hivyo kwa sababu wewe unakuwaga hata ufanye kazi unaniangalia tu mimi.
Kwa hiyo unaona bora ubaki mpaka nirudi, sio?
Uende tu yani wewe.
Sawa. Kwa hiyo mimi niende nitakukuta tu nyumbani, si ndio? Sio mbaya kwa sababu naenda kazini, ila cha kushangaza jamaa amenitaka niondoke leo mchana.
Mchana like today, today.
Yes, leo leo. Lakini si unajua mimi siwezi kuondoka hivi hivi.
Na unajua na mimi siwezi kukubali ukaondoka hivi hivi.
Na si unajua mimi napenda nini.
Oh. Basi hizi picha hizi nilishia kuziona. Nilishia kuziona hizi. Unajua hii ndio raha ya mjini, TV ziko mabarabarani. Haya siku tukija kukutana na mama yako, nitamwambia tuhamie mjini. Yaani huku TV mpaka barabarani kama unavyoona yale magari. Mimi nakwambia kweli. Hizo TV ni nzuri. Hata hizi nitakununulia hizi. Mama!
Mimi mpita njia popote kambi nalala, usitayarishe kitanda, nimekuja leo naondoka.
Kiuchila, Papi Kocha.
Mimi mpita njia popote kambi nalala, usitayarishe kitanda, nimekuja leo naondoka.
Tuzi!
Siambiwi sioni, nasema hadharani yanayonisibu moyoni. Mla mla leo, mla jana kala nini? Ng'ombe azeeki maini, nimeshakwambia na kupenda, usinifanyie kusudi.
Siamini kama umekuja ofisini kwangu, nimefurahi kweli.
Maisha safari, sohitaji mabegi.
Queen, unajua mwanamke mzuri sana.
Maisha safari, lakini haeleweki.
You are very beautiful.
Maisha ni siri, siri ya Mwenyezi.
Na umependeza kweli.
Ng'ombe amepewa mbuzi.
Nani kutengeneza viwalo leo?
Designer wangu.
Anajitahidi. Lakini unastahili zaidi. Unastahili vikubwa. Unajua mimi huwa naipenda sana moja. Na urahisi sana kuiona na kuitamka na moja. Hata ukiongeza sifuri kadhaa uandike 10 lakini moja huwa naiona. Na zaidi ukiniandikia 100. Mimi wasisomi 100. Mimi wanasema 101. No, be free, ongea tuko mimi na wewe, ongea.
Mimi nakusikiliza wewe.
Nasikiza mimi. Umekuja na nani?
Nimekuja na bodyguard wangu.
Okay. Ningeomba uende nyumbani. Mrashi wa bodyguard. Na mimi kwa kazi namalizia hapa. Baada ya masaa matatu manne nijiweke fresh pia. Tukutane sehemu leo. Nataka leo, naomba leo unipendelee. Okay?
Wazee wa makundi
Queen, unajua chakula? Queen, unastahili sehemu za kama hizi. Au mwenzangu wewe huwa upendelei.
Nimefikaje hapo?
Unakumbuka jana uliniambia kwamba unataka kuishi maisha yenye hadhi, maisha ya bien. Haya ndio maisha yenye hadhi yako. Uja enjoy?
Kikijua itakuwaje? Mimi nitamwangaliaje usoni? Mimi siwezi bwana.
Queen, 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 Queen. Queen. Queen, sijui kioo ambacho unatumia nyumbani kwako ni cha aina gani? Mimi nahisi unatumia kioo cha Kichina. Hebu angalia, angalia uzuri uliokuwa nao. Queen, unatakiwa uishi maisha ya kifahari. Ndio haya maisha ya kifahari. Ndio haya maisha ya hadhi yako. Queen.
Mimi nitamwangaliaje Eric? Chief, mimi siwezi. Mimi Eric amenisaidia.
I'm the one who made Eric. Eric is nothing without me. Nafikiri unajua hilo. Sio chochote lolote bila mimi, Chief Nando. Hivi sasa hivi tunavyoongea na wewe, Eric yuko wapi? Eric yuko mikoani huko anakata mauno. Na alifanikisha hizo show za kusudi kata mauno apate cha kupata ni mimi hapa. Hii ni dunia nyingine hii. Chief Nando ni mimi. Queen, naomba utafakari vizuri. Wewe ni mwanamke kama jina lako ulivyoniambia Queen. Queen anatakiwa ishi na King. Nitakupatia maisha ya bien kabisa ambayo hujawahi kuishi maishani mwako. Hivi unajua kudrive? Unajua kuendesha gari?
Gari.
Yes.
Eric alinifundishaga.
Okay, sasa hii nyumba, jengo hili unaloliona na kila kilichopo ndani yake ni mali ya Chief Nando. Okay? Okay, sitaki kuongea mengi. Kama tayari umeshaamka, ukimaliza kuoga ukijiandaa, kuna kitu nitakuonyesha. Unastahili maisha mazuri. Na maisha mazuri kukupatia ni mimi Chief Nando. Otherwise labda uwe na allergy na maisha mazuri. Maana kuna wasichana wengine wamezaliwa tu hivi, wao ndio hawataki maisha mazuri. Sidhani kama uko kwenye fungu hilo.